Tunapowaita makocha bora barani Afrika, bas huwezi ukamsahau kocha wa Morocco ambaye ameweza kufanya makubwa kweli kweli katika michuano ya kombe la dunia pale nchini Qatar. Wengi wetu tunafahamu kwa jina la Walid. Hii leo Best TV tunaiangaza historia yake kinaga ubaga, kocha huyu ambaye ameweza kutikisa dunia. Ikumbukwe tu kocha huyu hapo mwanzo alikuwa ni mchezaji ambaye aliweza kucheza katika nafasi ya beki katika timu mbalimbali pale nchini Ufaransa, lakini baadaye akaamua kuwa kocha baada ya kuachana na uchezaji. Twende sote tuweze kuiangaza historia yake kinaga ubaga. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutazama chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Kocha huyu ambaye anafahamika kwa jina la Walid Regragui, jina lake kamili anaitwa Walid Regragui, alizaliwa mnamo tarehe 23 Septemba mwaka 1972. Hivi sasa ana umri wa miaka 47. Alizaliwa pale nchini Ufaransa, ikiwa wazazi wake ni wenye asili kutoka pale nchini Morocco. Alizaliwa sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Corbeil-Essonnes nchini Ufaransa. Kocha huyu maisha yake ya soka alianza mnamo mwaka 1998 akicheza katika klabu ya Racing Paris na baadaye akatimukia katika klabu ya Toulouse na baadaye akasajiliwa katika klabu ya Dijon ambayo inashiriki ligi ya pale nchini Ufaransa. Lakini kocha huyu licha ya kuweza kucheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu mbalimbali, nafasi ambayo alikuwa akicheza kama mlinzi wa kulia, kwa maana kwamba ndiyo nafasi ambayo alikuwa akitendea haki kweli kweli. Lakini kutokana na kuweza kucheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu mbalimbali zaidi ya vilabu 7, kocha huyu Walid Regragui yeye aliweza kuitwa katika timu ya taifa ya Morocco mnamo mwaka 2001 ambapo aliweza kucheza katika timu ya taifa ya Morocco mpaka mnamo mwaka 2009. Amecheza michezo zaidi ya 40, lakini akiwa ameweza kupambana kweli kweli. Katika maisha yake ya timu ya taifa hakuwahi kutoa kombe la aina yoyote ile, lakini baada ya kuweza kustaafu kucheza soka la kulipwa, bas kocha Walid Regragui akaamua kwenda kusomea ukocha na akaiva kweli kweli, na timu yake ya kwanza kuweza kuifundisha akiwa kama kocha inafahamika kwa jina la Force mnamo mwaka 2014 ndipo alipoweza kujiunga katika timu hiyo. Baadaye akatimukia katika klabu ya Al Duhail mwaka 2020 na timu iliyompa umaarufu zaidi ni timu ya Wydad Casablanca ambapo aliweza kujiunga kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 ambapo akiwa katika timu hiyo ya Wydad Casablanca ameipatia ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho kiliweza kuwapendeza kweli kweli shirikisho la soka pale nchini Morocco likaamua kuweza kumfuta kazi kocha ambaye alikuwa akihudumu katika kikosi cha Morocco Simba wa Atlas, wakamuita kocha Walid Regragui awe ndiyo kocha mkuu wa timu hiyo mnamo mwaka 2022, ilikuwa ni tarehe 1 Agosti. Regragui mwenye mafanikio makubwa kweli kweli akiwa katika klabu ya Wydad Casablanca alikabidhiwa timu ya Morocco ikiwa imesalia miezi miwili kwenda katika kombe la dunia. Katika timu ya taifa ya Morocco, kocha Walid ameweza kuiongoza vyema kweli kweli kwa kuingiza hatua ya 16 bora baada ya kuweza kuchomoka katika kundi gumu kweli kweli, kundi lenye Croatia lakini pia Belgium, akiongoza kundi akiwa ana alama 7 na baadaye akaenda akamtoa Hispania kwa mikwaju ya penalti katika 16 bora, akamtoa Ureno hatua ya robo fainali na akaja akatolewa na Ufaransa hatua ya nusu fainali, akafungwa na Croatia ambayo alitoa naye suluhu katika michezo ya makundi, akaja akafungwa 2-1 katika mchezo wa mshindi wa tatu. Lakini ni moja ya rekodi bora kweli kweli ambayo Afrika imeweza kutengeneza, ama kocha Walid Regragui na yeye ameweza kujitengenezea rekodi nzuri kweli kweli. Hakika anastahili kuwa kocha bora wa kombe la dunia kwa sababu wameifikisha timu sehemu ambayo watu wengi walikuwa hawajaitarajia. Hii ni Best TV ambapo tumeweza kuiangaza historia ya kocha wa timu ya taifa ya Morocco. Kwa ufupi tu, Walid Regragui ama Walid Regragui. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.